Karibu tuingie viwanjani. Timu ya taifa ya soka kwa wasichana chini ya umri wa miaka 17 imeanza safari ya kurudi nyumbani baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye Kombe la Dunia katika Jamhuri ya Dominica. Mwanaspoti wetu Lukman Mahmud yuko nchini humo na sasa anaarifu.
Safari iliyoanza zaidi ya mwezi mmoja uliopita kuelekea Uhispania kwa kambi ya mazoezi na kisha kufika Dominica mapema kwa Kombe la Dunia kwa warembo hawa imekamilika. Starlets walioshinda mchezo mmoja kati ya mitatu ya hatua ya makundi hawakuondoka patupu licha ya kuaga mapema mashindano hayo.
Si hatukai na ball, wanapiga touches, kila mtu ni ta ta 1 2 1 2 1 2 1 2 wakisonga mbele. Sisi tukipata tuna attack more.
Hey, mimi nimeget experience kwanza hiyo timu ya England ama demo najua ball. I wish ingekuwa mimi.
Kikosi hicho kilichosafiri kwa makundi mawili kutoka hapa Santo Domingo, kimoja kuelekea Madrid Uhispania na chingine Panama, vitakutania Istanbul Uturuki kabla ya kutua Nairobi siku ya Jumamosi kwa pamoja. Wizara ya Michezo imetaja ushiriki wa Kenya kwa mara ya kwanza kama utakaosaidia pakubwa taifa hili kujiweka kwenye ramani ya kuandaa mashindano ya kimataifa.
Jukumu la serikali kuhakikisha kwamba tunaandaa timu zetu ipaswavyo na vile vile kuwapatia motisha ya kutosha.
Junior Starlets ilimaliza nafasi ya tatu katika kundi cha nyuma ya Korea Kaskazini na Uingereza waliotinga robo fainali, ambapo Nigeria ndio mwakilishi pekee wa Afrika aliyesalia. Safari ya Junior Starlets katika Kombe la Dunia imefika tamati, la wanaamini huu utakuwa mwanzo wa mengi mazuri katika soka ya Kenya. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa ndege wa Santo Domingo, Jamhuri ya Dominica.